Darasani, maisha na mahusiano. Uhali gani mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa TZ Time Online TV, hii ni Darasani ya maisha na mahusiano. Leo nakuletea mada ambayo inawasumbua sana wadada. Wadada wengi wamekuwa wanapendwa sana, wanawavutia sana wanaume, na sababu hii inawafanya waweze kutongozwa sana, wanasumbuliwa sana. Hivyo basi, wewe mdada, nakupa njia hizi ambazo zitakufanya uweze kumkataa kiurahisi yule ambaye humtaki, yule ambaye huhitaji kabisa kuwa naye. Jambo la kwanza ambalo utalifanya ili kuweza tu kumkwepa yule ambaye anakusumbua, mwambie kwa upole kuwa hujisikii kuwa naye. Mapenzi ni mchezo wa hisia. Hisia hazihitaji kulazimishwa. Hivyo basi mwambie tu kwa upole, sina hisia na wewe, sihitaji tu kuwa na wewe, I have 0% love with you, sikuelewi kabisa. Lakini mweleze katika njia nzuri, wanaume waelewa, hata kuelewa sana. Endapo atakapozidi kukusumbua, mpige jiwe la pili, mfanyie kitu hiki hapa. Usijibu simu zake wala meseji zake. Wanaume wengi wanapenda kuwasumbua wanawake katika simu ambazo wanatumia. Namba ambayo umempa huenda ikawa ndo kitu pekee ambacho unakijutia mpaka hapo ulipo. Usijibu simu zake, usipokee wala atakapokutumia message usijibu, kwa sababu kitu ambacho cha kwanza ulitumia njia nzuri kabisa, ulimwelekeza, huna hisia na yeye, anaanzaje kukulazimisha eh? Mapenzi hatakiwi kulazimishana, anavyokulazimisha usijibu. Fanya, chukua hatua hii. Ukiona bado anazidi kukusumbua kabisa, jambo la tatu, mblock katika mitandao ya kijamii ambayo yeye anatumia kukutafuta. Ipo Instagram DM, Facebook Messenger, sehemu tofauti tofauti, Snapchat, ukija kwenye Twitter, anakutafuta sana na anakusumbua katika mitandao yote ya kijamii. Mpe block, mpe jiwe moja hilo. Ukimfanyia hivyo atakosa njia kabisa yoyote ya kuweza kukutafuta. Lakini ukiona bado unaye, ujue huyo sio mtu wa kawaida, labda litakuwa jini limetumwa kwako. Jambo la nne, badilisha namba yako ya simu. Najua utahisi vibaya kubadilisha namba yako ya simu, lakini kama mwanaume atakuwa anaendelea kukupigia simu na kukutumia message mara kadhaa kwa siku, ili hali tayari umejua kuwa huna mpango na yeye, basi itakuwa ni jambo la kufanya ili kujiokoa. Asikuone kabisa, asiwe hata na moyo wa kukupigia ile namba ambayo akipiga akiambiwa haipo kabisa duniani, hawezi tena kukutafuta. Labda tu awe jirani yako ambaye kila siku unamuona. Lakini pia litakuja na mada ambayo mtu wa karibu ambaye unaishi naye nyumba moja, jirani, mtaa mmoja, unawezaje kumkwepa? Zipo njia nyingi kabisa. Lakini kitu cha tano ambacho unatakiwa kukifanya ili tu kumkwepa, jifanye kuwa una mwenza wako, una boyfriend wako, na unampenda sana, unamwamini sana. Hata kama huna boyfriend, hata kama huna mwenza wako, lakini mwambie, mimi ninaye mwenza wangu, ninaye mpenzi wangu ambaye tupo tangu muda. Wapo wanaume wenye maneno bwana, watu wanajua kutongoza mwanamke bro ama we dada, watu wanaongea hapa duniani, watu wana vipaji, lakini endapo tu utakapomwambia mimi na mwenza wangu, wapo waelewa, lakini wapo wale ambao wang'ang'aniaji, wataleta maneno, naomba nafasi, ataitaka nafasi ambayo mwenzake anayo. Jua kwamba binadamu tumeumbwa na akili tofauti tofauti, lakini jifanye kwamba una mpenzi wako hata kama huna. Hivyo basi ni njia moja ambayo inaweza kukusababisha uweze kumkataa ama kumkwepa mtu ambaye anakusumbua, anayekutaka kimapenzi. Hizi ni njia ambazo mwanamke unaweza kuzifanya, lakini pia nakuja na njia nyingine nyingi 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 na zaidi. Kaa nazo hizi tano kwanza. Hii ni Darasani ya TZ Time Online TV. Mimi naitwa Dulaziz. Nifuate katika ukurasa wangu wa Instagram @Dulaziz yenye double E na underscore mbele, tuweze kukaa sawa. Usisahau kusubscribe this channel kwa sababu utazidi kupata vipindi vya Darasani kwa kila episode, kila siku, kwa sababu kila ambacho unastahili kinapatikana hapa. Chao and I'm out. Lakini drop tu comment yako, umejifunza nini kuanzia Darasani ilipoanza mpaka hapa tulipotamatisha leo. Bye. Darasani, maisha na mahusiano.